Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na uliwezaje kweli kuwachukua wanawake wote na kuweka kwenye video moja?
Nadhani ni kuishi na watu vizuri. The way tu ya kuishi na watu vizuri. Mimi ni mtu wa watu, mimi napenda amani. Sina ugomvi na mtu yoyote. Na endapo inatokea swala la ugomvi au kupishana na mtu, huwa ni mwepesi sana kutangulia kuomba radhi au kusamehe pia mtu ambaye ananikosea, kwa sababu sipendi kuishi kwa kinyongo wala sipendi kuishi kwa kutesa moyo wangu sababu labda ninachukiana na mtu. Ni kitu ambacho sifagilii, sijalelewa hivyo. Ya, mimi ni mtu tuna roho safi. Kwa hiyo unavyowaona wale wote ambao nimeishi nao wamenisupport kwa moyo mmoja na nimewapata wakati ninaotaka na wamenionyesha love. Kwa hiyo mimi na appreciate sana. Ukinifuatilia hata Snapchat yangu nilikuwa namposti mmoja mmoja, nampa shout out zake. Nampa shout out zake, namwambia asante kwa kujitoa, kwa kunisupport. Kwa hiyo nahisi ni the way tu ya kuishi na watu. Ukiwasupport watu, ukiishi na watu vizuri, nao pia wanakuonyesha upendo. Hata mashabiki, ingekuwa ni mashabiki pia ningepata wengi tu. Yeah, kwa hiyo ni namna tu ya kuishi na watu vizuri.
Na unadhani pengine labda target yako hasa ilikuwa ni nini kuwachanganya celebrities mbalimbali katika video moja? Na unadhani kwa namna moja ama nyingine imechangia kupush ngoma kwenda viral zaidi?
Imechangia kwa sababu ukifuatilia hata kwenye page yangu ya Instagram the way ninavyowaposti mmoja mmoja, maana sasa ile kwenye video ambayo nimeweka kwenye kama lyrics ambayo ipo YouTube, ile ni wanaonekana wote kwa pamoja. Lakini kuna nilianza kuwaposti mmoja mmoja ambaye kila nilikuwa nampost unajua nilikuwa na collaborate na kila mtu alikuwa na accept. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya promotion. Sijui unanielewa? Yaani tofauti ya kuambia bwana nikupe wewe hela au unisaidie kuposti au nikuulize kidogo kila cha mafuta au cha kwenda saloni, unajikuta unaposti bure kwa sababu tayari ni video ni yako. Nyimbo umeimba na unaonekana wewe. Sijui unanielewa mdogo wangu? Nyinyi ni wadogo zangu eh? Okay, au ni mwapila au mmenipita miaka. Ah, okay. Kwa hiyo ndio hivyo, ni namna tu ya wewe kuangalia unataka nini kwa wakati gani. Mimi nimeangalia kina Rita, kina Lulu, kina Nicole, kina nani, wote ni wame collaborate tena zaidi hata mara mbili mara tatu, kina Nelly, pasipo hata mimi kuwalipa chochote, unanielewa? Bado tu ni support ile napata kwa watu. Kwa wao pia wana mashabiki zao na mimi kwa mimi napata mashabiki zao pia kwa.
Haujamlipa yote?
Hamna mtu niliyemlipa.
Na pengine labda kwa sababu
Hapana, hamna mtu. Wapo wachache ni, lakini sasa kulipa ni kupoza. Ukitajua mamilioni ya pesa pale ungefanyaje sasa jamani, kwa clip tu ya kidogo ya kuimba, unajua kwa tunapozana, tunasaidiana kindugu. Hiyo ikuwepo.
Bwana Rita, mna ushikaji kumbe?
Sisi ni washikaji na ni marafiki, lakini sio marafiki wa muda mrefu sana. Urafiki wetu umeanza hauna hata miezi 6 tuseme. Lakini tunaanza kufahamiana, lakini kuwa karibu haijafikisha miezi 6. Lakini nilimwona ni mtu ambaye hana roho mbaya. Nilimwona ni mtu ambaye ana utu na pia ni rafiki mzuri, kwa sababu nilimuomba support na kutokana na kwamba hatujuani sana, lakini hakukataa kunisupport na alirespond sana kwa hakuchukua muda mrefu kurespond tufanye lile tukio la kushutiana gym na nini vitu kama vile. Na idea alitoa yeye gym, yani alionyesha support kama nyimbo ni ya kwake. Kama unaona katika mtu ambaye anaongoza kwa clip ni yeye. Yani yeye kila saa ndo alikuwa anaiimba ile nyimbo, na maana kaivaa kila sehemu, sorry, kila sehemu anaipost anaiimba. Kwa hiyo we just friends tu, lakini sio wa muda mrefu, lakini tunaendelea kuwa marafiki. Niongee ukweli, sio muda mrefu, yani singekuwa mnaniona naye tangu miaka iliyopita huko miaka ya. Lakini ni mtu mzuri kwangu mimi, sio mtu mbaya, sio mtu ambaye nitapenda kumpoteza kwenye urafiki wetu.
Na ilikuwaje mpaka mkawa washikaji? Yani mlikutana katika moments zipi?
Ana mitego huyu mtoto. Tulikuwa tu washikaji, alafu unajua tumetokea sehemu moja Mtoto wa nyumbani sisi, Moshi au mjui?
Kabisa.
Alikuwa Moshi juzi. Tumefahamiana tu.
Yani katika moments zipi yani?
Sio mbaya. No moments kama hizo za mimi kumtafuta.
Ah, wewe ndio ulianza kumtafuta.
Na pia alikuwa karibu na Mama Lola, pia ni rafiki yake Tunda. Kwa hiyo sometimes nilikuwa nikienda kumhitaji mtoto au Naye pia namuona anampenda Lola na nini, kwa hiyo vitu kama hivyo vilichangia sisi kuwa karibu. Yeah.
Na kwa Lulu Diva ilikuwaje mpaka akashiriki kwenye video?
Ilikuwaje kivipi sasa? Usiniulize. Aha, sasa Lulu ni tumevuka kwenye urafiki sasa. Sasa hivi sisi ni ndugu. Yaani ni rafiki yangu ambaye nadhani endapo napata shida au hata kimawazo, ndo mtu wa kwanza namfikiria ambaye najua nikimpigia simu ananijua namna ya kuni calm down. You understand? Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo unamheshimu. Yaani mimi yule ni dada yangu. Sawa, nyumbani kwetu tuko tumezaliwa wawili, tuna dada na dada yangu mwingine, lakini pia yule ni dada yangu, namchukulia kama dada yangu mimi. The way anavyoni treat na the way ambavyo yuko poa sana kwenye maisha yangu. Unanielewa? Ndio maana unaona, angalia watu wote ambao wananisupport. Yaani mimi naishi nao vizuri. Lulu amejitoa sana kwenye ile nyimbo, alinunua hadi nguo usiku ule. Alikuwa ana plan ya kununua nguo lakini aliagiza nguo, naona anaagiza nguo, manini, maviatu yale, manini, kila kitu ni kipya pale mkubwa. Sasa unajua mtu anajitoa hivi kwa namna gani, unajua vile lazima pia u appreciate kidogo, mwonyeshe bwana kwa hii nakubali na na appreciate na naheshimu. Kwa hiyo mimi namwombea Mwenyezi Mungu pia aendelee kupata watu wa karibu ambao wanakuwa na roho kama ya kwake, kwa sababu ana roho nzuri sana. Na mimi namshukuru yeye kuwa karibu na mimi, nafarijika na nasaidika pia kwa namna moja au nyingine, na sitopenda urafiki wetu uishie karibu. Kama mimi nitakuwa nakosea, naomba nisamehe. Endelee kuwa dada yangu na ninamwombea heri mwaka huu 2026 aende akapate mtoto bana.
Na nasikia Lulu ndo mtu ambaye alikusaidia kupiga pasi kumpata Sepenga.
Yaani mimi nimejuana na Lulu before kujuana na Chimama. Kwa hiyo nilivyokuwa nipo karibu na Lulu ndo ikawa rahisi pia kumfikia Chimama. Lakini na yeye pia ndo nilimnongoneza kama nikamwambia bana mimi nampenda Chimama. Kwa sasa sijajua.
Reaction yake ilikuwaje?
Alicheka tu, alifurahi, labda nilijua, niliona kuna unavyomwangalia na kisha kuona unavyomfuatilia. Kwa hiyo yeye ndo alifanya majigizong, nini kufanya mpaka nikaeleweka kwenye katiba.
Kwa kumbe mzee wangu ulirahisishiwa mchakato.
Haikuwa rahisi lakini alielewa. Unajua mtu akishakuelewa kwamba okay, unampenda kweli, kweli unampenda, kweli nampenda. Ungeona sasa watoto wa kike unawaacha, support ya mtoto wa kike inabidi uiache afanye mwenyewe. Sijui amefanya nini. Sababu hata mimi niliendelea kujitahidi. Niliendelea kuonyesha kwamba kweli this woman nampenda. Yeah.
Okay, let's clear the air kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kwenye mtandao. Story ni kwamba Wema na Lulu Diva hawaongei na the reason behind ni wewe. Is it true? Iko hivyo?
Hapana, sababu sio mimi. Sababu sio mimi na wale ni ndugu. Nikisema ndugu wamevuka kwenye urafiki. Ni watu ambao unajua watu mkiwa mnapendana sana kugombana ni rahisi. Yaani mkiwa mnapendana sana kwa namna moja au nyingine ni rahisi sana kukwazana hata kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo mimi sio sababu. Na ukiangalia pale kuna mwanamke wangu na kuna rafiki yangu. Lakini ugomvi wa wanawake sio vizuri pia mtoto wa kiume kuingilia. Utashushwa vyeo sasa. Lakini ninachoamini na ninavyowajua upendo wao kati yao ni mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo haitochukua muda mrefu, naombea Mwenyezi Mungu tu wakae sawa, waweke mambo sawa. Na wakiweka sawa tutajua tu. Lakini mimi sio sababu, kwa sababu kuna mipaka na kuna misingi. Kwamba huyu ni mwanamke wangu na Lulu anatambua kwamba yule ni mwanamke wangu na mimi nimempata kwa sababu ya kuwa karibu na yeye. Na Wema anafahamu vizuri kwamba Lulu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ugomvi wao mimi haunihusu. Lakini pia sipendelei kuona wanavyokuwa wamegombana, ni mambo ya wanawake sasa. Lakini pia najua hawatokaa eti ndo hawaongei kabisa, hapana, kwa sababu nguvu ya upendo wao ni mkubwa kuliko chuki ambayo wanataka kuitengeneza au kutengenezewa na mashabiki. Kwa hiyo nahisi watakuwa tu sawa, ni jambo la muda, ni vikombe tu vikigongana, vinagongana tu kidogo afu wanakuja wanakaa sawa.
Kuna namna nilisikiliza Juma Lokole alimpigia simu Wema akawa anazungumza, na kwa jinsi ambavyo nilikuwa nikisikiliza yale maongezi, design kama wewe umepindua meza sasa hivi umedondokea kwa Lulu Diva, na design kama Juma kafika mbali, inawezekana pia atakuwa amelala. Wema anasema mpigie Lulu Diva muulize na vitu kama hivyo. Wewe ndo source hapa tu unasema si source na vitu kama hivyo. Juma Lokole alikuwa akiongea vile na Wema Sepetu, na Wema Sepetu namna ambavyo alikuwa akijibu inaonyesha kwamba You guys hamko sawa na ni kweli kuwa ulikuwa unatoka maybe na Lulu Diva nje ama njia ya kando.
Mimi niko sawa na mwanamke wangu na nampenda sana. Na hawezi kumzuia mtu kuongea au kuuliza anavyotaka kuuliza yeye. Mimi siwezi kumzuia Juma yeye kuuliza maswali, so mimi sipo kwenye peji yake wala situmii peji yake kuposti vitu. Mimi pia nina peji yangu. Hiyo ni platform tu ya mitandao, kila mtu anaweza akaitumia anavyotaka yeye. Lakini nilisikiliza, niliona, lakini hakuna chochote ambacho ni cha ukweli kwa wakati ule. Ni sosi tu ya ugomvi wao imekuwa kama ndo chanzo cha mimi kuhusishwa tena, lakini nimerudi kwenye pointi yangu pale pale. Wale ni wanawake, ni wamepishana tu kidogo na watakuwa sawa. Ila kwa upande wangu mimi I'm okay na Lulu, I'm okay na Wema, na naombea wakae sawa kabisa.
Na uliposikia hiyo kauli ya Juma, pengine labda ilikukata kuona labda mshikaji amevuka mipaka, na kama ulijaribu kumcheck ile personal kumwambia Juma, vipi mbona umeongea vitu kama hivyo?
No, sasa ndio maana nikakwambia sasa siwezi kumjudge kwa sababu si kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachojisikia. Yaani huwezi kumzuia yeye au kumfundisha namna ya kuongea. Hata mimi mtu huwezi kunifundisha namna ya kuongea mnavyoniuliza maswali hapa. Na uhuru wa kusema chochote kile. Hiyo ndio mtandao ambao upo. Yaani mtandao upo hivyo. Kuna wengine pia wakiona hata interview yangu hapa hivyo wataanza kunitukana. Sasa siwezi kuwa mind wakiona nitukana au siwezi kumaliza sasa kuwa mind. Wengine hata wapo hapa. Wako sehemu tofauti tofauti. Wengine watanisifia. Wengine wataniponda. Mwisho wa siku sasa nishachagua kuwa maarufu. Kwa hivyo vitu lazima ukutane navyo. Kesho na kesho kutwa Juma anaweza akaamka tena akanipost akanisifia. You understand? Sasa utataka tena kuanza kufanyaje? Utamsema kwa nini unanisifia? Haiwezekani. Kwa hiyo ana haki ya kuongea ambacho ana uhuru wa kuongea. Lakini all in all hakuna ambacho ni kuna kitu kibaya kati yangu mimi na Chimam wala na Lulu. Yani kuna ugomvi tu wakati wao wenyewe kwa wenyewe.
Na haikupa wakati mgumu kuwepo katikati kwa sababu Lulu Diva mshikaji wako, Wema ni mpenzi wako.
Unanipa wakati mgumu kwa namna ambavyo sipendi kuona wakiwa wanagombana kwa sababu najua wanapendana sana. Ndio maana naomba na natamani hata Mwenyezi Mungu arahisishe hili swala kwa liwe sawa. Sasa siwezi kuingilia, yani siwezi. Huyu ni rafiki, huyu ni mpenzi. Kwa hiyo wanawake nawaachia mambo yao kama wao. Watakaa tu sawa, mimi na imani hiyo. You understand? Sasa ningesema niingilie nitaweza nikaharibu sasa tena mwisho wa siku.
Naomba nimalizie ile kwa upande wangu, nilimsikia juzi naye Gigy Money anasema kuwa ulimtongoza. Is it true?
Gigy Money ni mtu ni rafiki yangu, nampenda sana. Na she's my friend. Namsupport since day one. Ananisupport. Ana nyimbo yake mpya ametoa sasa hivi, inaitwa Go. Nyimbo kali sana. Na napenda pia akiwa anaimba vile, unanielewa? Kwa hiyo Gigy huwa siwezi kuongelea chochote kwa sababu mimi nina mapenzi makubwa kama rafiki yangu pia ambaye nimeanza kumsupport kwenye Kiki ni Gigy, kwenye Pressure, zote nyimbo zake zote ambazo zinafanya vizuri. Pia mimi nipo kwenye hizo nyimbo. Kwa hiyo sipendagi kumuongelea, mimi namsupport tu. Napenda kumsupport. Hata akinipigia simu hapa sasa hivi nitapokea, tutaongea, tutapiga story. Kwa hiyo kama ameamua kuongea hivyo, kama ameamua kusema mtandaoni, sasa siwezi kumzuia.
Kuna namna amevuka mipaka labda.
Sasa siwezi kumzuia, nikakwambia mwisho wa siku mimi bado still tu namuona ni rafiki yangu na siwezi kumjudge Gigy. Siwezi kumjudge wala siwezi kumchukia, siwezi kumlaumu. Yeye kama anaona ni sawa hivyo ameongea, na mimi pia nitaona ni sawa.